Kwa majina naitwa Neema David, ni mwakilishi wa soka la vijana na wanawake katika wilaya ya Kigamboni. Tulikuwa na mashindano ya Neema Youth Cup ambayo yalikuwa yanafanyika katika wilaya hii ya Kigamboni. Tulikuwa na timu zisizopungua 17 ambazo katika timu hizo zinapatikana katika wilaya ya Kigamboni katika kata 9, na katika timu hizo tuliweza kupata timu mbili ambazo zilikuwa zimecheza fainali katika siku ya leo, na mshindi akapatikana timu moja inayoitwa Kizito Uonjwa ambayo inapatikana katika wilaya ya Kigamboni. Timu hizi ni za chini ya miaka 20, under 20, ambazo timu hizi ni vijana wadogo ambao wanalelewa katika chama cha mpira wa miguu katika wilaya ya Kigamboni. Tunaomba vifaa vya michezo ambavyo wataweza kuvitumia vijana. Tunaomba wadau wote wanaweza kutusapoti na kutusaidia vifaa hivyo waweze kutusaidia. Kwa wale wote ambao mtaweza kutusaidia hivyo vifaa mbalimbali, mtaweza kunipata katika namba za simu 0754759318 au 0657310899. Mkiweza kutusapoti kwa chochote, kwa hali na mali, hizo ndo namba zetu ambazo mimi mwenyewe natumia. Mwisho kabisa nitawashukuru wote ambao mtaweza kutusapoti ili tuendelee kuwafanikisha vijana waweze kuishi katika ndoto zao. Hao waliopo mbele yetu ni viongozi ambao wanatokana na chama cha mpira cha wilaya Kigamboni. Naamini wengi hamwafahamu, lakini leo hii tumepata bahati ya kutembelewa na kiongozi ambaye anatoka yuko kwenye chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam. Tupongezeni jamani, tupongeze. Pia hawajatuacha peke yetu, watu wa serikali pia wapo. Tuna baadhi ya wenye viti wa serikali tuko nao. Ni bahati kubwa sana. Nashukuru sana kwa nidhamu ambayo mmeionyesha. Viongozi walikuwa wanafurahi tu nidhamu ambayo mmeionyesha. Tukumbuke ndio kwanza tunaanza safari yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashindano yetu yalishirikisha timu 17 za mpira wa miguu ambazo zinatoka katika wilaya ya Kigamboni ambazo zina kata 9. Kata zote walishirikisha timu ambazo ziko chini ya miaka 20, under 20. Kwa hiyo hapa waliokuwepo mbele yetu ndio ambao wamecheza fainali, lakini kwenye nusu fainali tulikuwa tuna timu 4 ambazo walicheza siku ya Jumapili iliyopita, ambapo zilibaki timu 2 tu ambazo zilisalia, Kizito Uonjwa pamoja na Tua Moyo FC. Lakini nafikiri kiongozi umefika mapema, umeona kitu gani ambacho kimefanyika, vijana wamecheza vizuri, nafikiri umewaona. Lakini pia kama haitoshi, tulikuwa na waamuzi bora ambao wamechezesha ligi hii bila upendeleo, wamezingatia vigezo vyote, wameweza kukaa katikati na kusoma sheria 17 za mpira wa miguu ambazo kila siku tunafundishwa, ambazo wao waamuzi ndo wameweza kuzitafsiri. Kwa hiyo kwa timu zote ambazo zimeshiriki tuna vyeti vyao hapa, iko hapa. Nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mabibo utatusaidia kutoa hivi vyeti kwa timu ambazo zimeshiriki. Ni Kigamboni Soccer Academy.
Kigamboni Soka waje wachukue sasa.
Kigamboni Soccer Academy.
Kigamboni Soccer Academy.
Kigamboni Soka, mwakilishi aje kuchukua cheti chake. Mwakilishi wa Kigamboni Soka, aidha mchezaji. Mwenyekiti, mpe mwenyekiti.
Mimi nakutajia sasa. Sababu wewe sauti yako nzuri sana. Kigamboni Soka ni wanaofuata.
Picha naona anapiga picha.
Magogoni. Magogoni.
Magogoni FC. Rungu FC mwakilishi.
Rungu.
Basi nataka tuwa moyo, nafikiri wengine wale.
Mzimu. Mzimu mwakilishi. Wewe mwakilishi wa timu gani? Rungu.
Rungu FC. Simama pale.
Ndio zinakwenda sasa wewe tunamaliza sasa hivi. Mzimu.
Kizito. Mwakilishi. Huyu huyu.
Bahari FC mwakilishi, changamka kidogo. Alafu afuatiwe na Tuamoyo FC. Awe karibu. Asogee Somangila.
Sio jambo dogo. Somangila hivi.
Godland.
Atibu leo umenipatia. Unaniletea huyu yake.
Kibada Rangers. Wao ndo wameweza kufunga magoli mengi. Kuna Salim, lakini magoli yao yamefungana. Kuna Salimu Chande anatoka Tuamoyo FC. Salim Chande Costa.
Na nani? Kusaidia.
Na Mohamed Maya anatoka Mohamed Maya na Salim Chande.
Sina zote kaniambia tu.
Simameni hapa. Na wewe ni mfungaji? Ndio.
Hao ndio wameuiana. Hao bwana, Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote hawa ndio wanaongoza kwa magoli, wamefungana magoli. Kwa huyu kafunga, huyu kafunga magoli 4 na huyu kafunga magoli 4.
Sio yeye anaimpa. Mheshimiwa mwenyekiti.
Zawadi yetu tumeweka moja kwa maana ya kiatu, lakini tumeshindwa kununua kiatu kwa sababu hatujui mfungaji bora anavaa namba ngapi.
Sogea.
Leo ndio tumpe mwenyewe akanunue kiatu.
Mheshimiwa anakabidhi.
Bahati nzuri wametoka wawili, kwa hiyo tutakabidhi mheshimiwa, yeye atawapa wenyewe, watagawana, ndio uwezo wetu uliokuwa. Isipokuwa mheshimiwa, kama utakuwa na uwezo wa kuongeza ukapata kila mtu na kiatu chake, tutashukuru katika hilo. Njooni hapa tuwanadi hapa. Bwana, namaliza kidogo Neema. Ni vijana hawa ni wafungaji bora wa mashindano. Lakini huyu kafunga mpaka kaipeleka timu yake fainali. Huyu kafunga mpaka kaipa kombe. Kwa mujibu wa viongozi wa mpira waheshimiwa, huyu amemtunukia kidogo, huyu kapewa 35,000 msimombe ngawira. Huyu kapewa 30,000 kwa kazi, lakini mpira ni sahihi kabisa. Huyu kafanya kazi kubwa mpaka fainali, huyu mpaka kombe. Jambo zuri.
Jamani, tunaendelea michezo. Haya basi tusikilizane. Tuna golikipa bora ambaye yeye amefungwa magoli machache sana tangu ligi inaanza. Tunaelewana jamani? Huyo ni golikipa bora. Sio wote kwamba sio magolikipa, ni magolikipa, lakini huyo kidogo yeye amefungwa magoli machache sana toka ligi imeanza mpaka leo hii anamaliza. Naye sio mwingine, anaitwa Sadala Musa. Anapewa nini huyo? Kiatu. Gloves eh?
Gloves.
Gloves. Gloves. Gloves zake. Gloves. Ah, hizi hapa.
Sadala, umeitwa huko afu unaenda kwa mikono kwa rafiki zako. Sema leo umetaka kujivunjia heshima.
Naomba jamani tuze. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti uweze kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuongea na wachezaji. Kwa hiyo naomba tumsikilize jamani. Karibu.
Asante sana. Kigamboni oye. Michezo. Ya, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutufanikishia hili jambo. Lakini pia niombe radhi kidogo na shida ya afya, kwa hiyo namkabidhi makamu mwenyekiti aweze kuongea machache, then amkaribishe mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu ni makamu mwenyekiti wa DRFA, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Michezo. Michezo. Ya, kama tulivyosikia waliotangulia, lakini nami binafsi napenda kuwapongeza kwanza Kizito kwa kufanikiwa kuwa mabingwa wa michezo yetu, lakini pia niwapongeze Tuamoyo kwa hatua ambayo mmefikia. Mmepambana, lakini mpira ndio uko hivyo, ni kwamba mwisho wa siku lazima mmoja awe mshindi yani. Mgeni rasmi, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kutoa zawadi, kwa ajili ya kuzungumza kidogo na wadau wa michezo, alafu baadaye tuwakabidhi zawadi washindi wa mashindano yetu haya. Karibu sana.
Jamani,
Kama mwanzo kabla mchezo haujaanza, tulishukuru chama cha soka Kigamboni kwa kuandaa mashindano haya, lakini pia kunialika. Lakini pili, kuwapongeza timu zote mbili zilizocheza fainali. Mechi ilikuwa kali sana. Timu moja walipata red card mbili, lakini baada ya kupata red card kwa kweli walikuwa na spirit ya juu sana ya kupambana, utafikiri kama walikuwa 11. Nadhani kulikuwa na makosa kidogo ya mtu kuto kuona mnapopungua nini kinapaswa kufanyika. Sasa hayo ni masuala ya mwalimu, lakini kuwapongeza pia washindi. Naona tukitumai kwamba hawa washindi hao wataendeleza vipaji vyao, visio vinaishia hapo. Mimi nikiongea makamu mwenyekiti naweza kusema kama kwa niaba ya chama, maana huwezi kusimama tu. Waandaaji wameandaa zawadi ambazo kuna mpira kwa mshindi wa kwanza, wa pili.
Kwanza jezi,
Mshindi wa kwanza jezi,
mshindi wa pili jezi na mpira.
mshindi wa pili jezi.
Mshindi wa kwanza jezi na medali.
Okay. Mshindi wa kwanza jezi na mpira. Mshindi wa kwanza jezi na medali pamoja na kikombe. Mshindi wa pili ni jezi na mpira. Lakini kwa niaba ya DRFA niseme kwamba timu zote za fainali kila timu ipate mpira mmoja mmoja. Tutawasiliana na mwenyekiti wa Kigamboni, tutatoa mpira mmoja mmoja kwa timu zote zilizocheza fainali leo. Lakini mwamuzi yuko wapi? Mwamuzi wa mchezo wa leo. Mwamuzi wa mchezo wa leo kwa kweli, kozi yoyote itakayokuja italipiwa na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Yaani aliichezesha fainali, alisimama. Sasa zawadi yetu sisi lazima tutoe kwa waamuzi. Kozi yoyote itakayofuatia, hatujui yupo kwenye level gani, lakini level yoyote itakayofuatia chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam itamlipia. Kwa hiyo aendelee kujibidisha na asimame hivyo hivyo. Jamani, niwashukuru sana, giza limeingia. Tuendelee kutoa zawadi kwa waliostahili. Hongereni sana washindi, hongereni sana finalists. Asanteni.
Tena wa hiyo timu ambayo imeshinda, mpe mwenyekiti hapo. Imeisha hiyo. Si wanavaa? Sogeeni mmoja mmoja.
Pita. Toa mikono kule, endelea. Weka shingo, toa mikono, endelea. Changamka, changamka hapo.
Miguu angalia chini usikanyage kwa kitambaa. Hongereni sana, msiende mbali. Msiende mbali sasa.
Za kipa
Jezi 18 18 za kipa.
Za kipa mna. Kwa hiyo hao ndo ziko pale. Maana pale kuna nyekundu mbili. Ziwe ngapi?
Nyekundu mbili 18 18.
Sasa tutajuaje? Tutajuaje?
Chukua, zipo nyekundu mbili pale.
Zipo.
Tia mule, afu mule tia toa mbili za njano. Sasa goalkeeper zinakuwa.
Kwa hiyo mbili zitoke nyeusi.
Safi sana baba. Safi sana.
Nimeshangaa hizi za magolikipa mbili. Yaani nyekundu na nyeupe.
Hizi ndo za magolikipa. Na kule kwenye nyekundu mbili ndo za
Naibu wake naibu wake nani?
kocha, hiyo hapo
Naibu wake nani hapa?
na soksi yake hii hapa.
Kabisa, unachukua kombe lako unanyanyua juu. Sema usinukishe mikwapa.
Mpira.
Fanya.
Kumbukumbu hiyo. Kocha, sogea hapa upige picha.
Nimefika mpaka Uswahilini Kigamboni, ambapo nimepita kutazama mechi ya fainali ambayo ilikuwa inahusisha vijana wa under 20. Ni vijana wadogo ambao wanahitaji support sana ili kufikia ndoto zao katika masuala ya soka. Tanzania ni moja kati ya sehemu ambayo inapambana sana kuwasaidia vijana katika masihara ya soka. Unayemwona mbele ya kamera hapa ni kocha wa timu ambayo imeshinda leo kikombe cha vijana hawa wa under 20 kwenye mashindano maalum ambayo yaliandaliwa katika wilaya ya Kigamboni. Kocha, habari?
Safi safi.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru.
Labda mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini ushindi wa leo nataka labda iwe kama fursa pia ya kuwafikia Watanzania na zile changamoto ambazo zinakukabili wewe na timu yako, pengine uweze kusaidika. Mmepata ushindi, lakini naamini vijana kwenye kufikia safari yao kuna masuala mengi wanayohitaji. Changamoto ambayo uko nayo kwa sasa hivi ni ipi?
Kubwa zaidi natafuta sana wadhamini ili wape sponsor wa vijana ili wacheze mpira kweli, ili malengo yao yatimie.
Kitu cha haraka haraka ambacho unakihitaji wewe kwa ajili ya hawa vijana ni
Ni vifaa vya michezo kwa haraka.
vifaa vya michezo kwa ujumla, ni mipira nini?
Hiyo ndo lengo kuu. Wakipata vifaa vya michezo basi watacheza mpira. Mchezaji wake vifaa. Na haswa kadhalika kama ukiangalia watoto wadogo, kwa hiyo vifaa ndo kila kitu.
Ambaye atahitaji kufahamu timu yako inapatikana wapi na inaitwa nini, anaweza kufahamu?
Timu yangu inapatikana Mji Mwema.
Mji Mwema Kigamboni.
Mji Mwema Kigamboni.
Na inaitwa
Yaani jina yake Kizito.
Kizito.
Lakini
Naamini Watanzania ni waungwana sana na wanaweza wakawa tayari kukusaidia vifaa vya michezo ili wasimamie vyema hawa vijana. Mtu ambaye atahitaji chochote kile kukusaidia kwa ajili ya hawa vijana, mawasiliano na labda njia ya kukupata.
Natumia line ya Tigo 0656 50 40 49.
Ndio, irudie tena.
0656 50 40 49.